Okay. Tulikuwa tumeambiwa na daktari penye tunastahili kupatia mtoto, penye tunastahili kupata mtoto. Yeah. Sasa ikafika hiyo time.
Hello, what's up my good people? It's your boy Kenyan PY ndani ya Kenyan PY show kama kawaida. So my guys, leo tuko hapa na one of the awaited guest mazee, amekuwa amepotea then akatoka from nowhere akiangusha tu ma videos twa 2 3 4 5 6 na hatuelewi ni video za sahii, ni kitu ina happen sahii ama ni kitu ilipita. So tuko hapa tukipiga naye story, acha tuambie 1 2 3 4 tujue nini inaendelea. So ni aje bro?
Fiti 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 mzito.
Eh, uko poa?
Ah, niko fresh, niko fresh bro.
Uko fresh?
Yeah.
So niko hapa na Dela Gata.
Mwenyewe.
Ulipotelea wapi?
Nilikuwa nimeingia Amerika kiasi, sasa ndio nimerudi Kenya. Kama wewe tulipatana na wewe Amerika, tukapatana na wewe Praise, wewe hata wewe ujue hata wewe ulikuwa Amerika.
So Dela, kitu imenileta hapa, tuliona I think ni last week kuna kitu ilipostiwa pale Instagram na Shirley Howard about miscarriage. Then nikaona umefanya interview kwa commentator ukielezea what happened. Then after the interview you started posting videos. Na kwa hizo videos tunaona Shirley akiwa na ball. So the first question of the day is that is the story, utupe story ya miscarriage kwanza, then you tell us hii ball yenye una post sahii, is it ni kitu iko sahii ama ni kitu yenye mlikuwa mnaongelea kwa Instagram?
Okay, for the nini, okay, kitu nitafanya saa hii, I will not talk much about the nini, about the miscarriage, kwa sababu I'm sure about the watu wenye wanauliza already wasasikia hiyo story, na wenye wanataka kusikia hii ni already wamefuata the nini, they know what it's all about. Chenye okay, kuna hizo maswali zina ibuka wanasema hey, kwanza kuna such a question. Demo, kuna msee hapa hivyo ameuliza 7 days tumepata ako pregnant sijui weeks, like one month plus tena after 3 days ako second trimester, kisha after tena 1 2 days ako nini, ako 36 week, na tena maybe kesho maybe atakuwa 37th week.
Sasa hiyo ndio kitu inashangaza watu wengi, hata mi mwenyewe nashangaa, sielewi, nimechanganyikiwa. Ndio maana nikasema acha nitakutafuta utuelezee tukiwa na mafans wengine what's going on.
Okay, let me explain poa ndivyo kuondoa hiyo taswisi venye tu umeuliza. Is it the hiyo miscarriage kama ndio hii ball naonyeshana video? Hapana. Miscarriage hiyo ilifanyika last year and hiyo time we never recorded any video. Sasa hapo hivyo, sasa the videos, okay, for the first pregnancy we never recorded any video. Even we are not hata hapo hivyo hatukuwa na any social media, sijui account ya like YouTube, hatukuwa na any YouTube.
Kwani which year was it?
Si tuseme tu like after tu our wedding, tuseme hiyo ni early 2022. That's early 2022, yeah, kwa sababu tulifanya my wedding nilifanya on 2021. Hiyo ilikuwa early 2022. Sawa. Sasa early 2022 ndivyo tulipotezanga wa nini awa nini, okay, sitaki kuongea sana about it. Sasa after hapo hivyo ndivyo sasa tulikaa like tukaanzia like couple goals on social media. Ndivyo hapo hivyo tukaanzia our YouTube channel. Our YouTube channel tulianzia hapo hivyo maybe mid last year, yeah, mid last year. Hapo hivyo ndivyo tulianzia tukashoot shoot. Sasa hapo hivyo ndivyo wasee walianzia kunini. Sasa kaa tumeenda hivyo ndivyo sasa akapata nini, ball ingine. Sasa after kupata ball, yeah, hapo hivyo sasa tulirecord. Na hiyo ndio video ya kwanza yenye tume nini, ndio video ya kwanza yenye Tulipost. That's why unaona pako na difference after nini, after video ya kwanza, the second video. Video ya kwanza ako like almost 2 months, but video ya pili tunapata hapa hivyo ako nini, ako second trimester, ako 6 month. Sasa after sasa kukua the nini, second trimester, ndivyo tulisema okay, tutakataa kushoot videos, then watu watatuitisha, ziko wapi video zenye mli shoot the time alikuwa akiwa pregnancy, tunataka kujua pregnancy journey yake. Saa hapo hivyo ndivyo sasa tukaamua okay, to shoot but hatuta release. Ah, si tukaanzia kushoot, tukaanzia kushoot. Sasa those videos zilikuwa za nini? Zilikuwa za from second trimester. Hapo hivyo ndivyo tulianzia kunini? Kushoot. Saa it's like ni like hata si kitambo sana from hapa hivi, it's like 2 months, like tuanzia kushoot like 2 months, 2 months hivyo. Sasa hadi sasa tukaanzia saa kushoot hivyo, but the moment saa hii tunaongea na wewe hapa hivi, ako on that side ako on that 7 weeks.
7 weeks.
Sahii ako on that 7 weeks. From now anaweza pata mtoto ini anytime saa from nini, from now. Hope nimejibu maswali zako.
Maswali umejibu poa, juu tulikuwa tunachanganyikiwa. So in my next question, so far unajua ni boy ama ni dem? Juu ule wa kwanza ulilose alikuwa boy, si ndio? Na saa hii are you expecting a boy or a girl?
Gender reveal. Sasa hapo hivyo.
Ama unapanga kufanya gender reveal? Hiyo ndio swali in short. Are you planning to do gender reveal?
Gender reveal party, I promise you, hiyo sitafanya.
Hautafanya?
Yeah, hiyo sitafanya.
So na sisi mafans unaweza tuibia kasiri kidogo?
Nitamuimbia kasiri maybe after 2 months, 3 months hivyo. I will do it here.
You will do it.
Yeah.
So mmesikia guys, kama huja subscribe, please subscribe because gender reveal is about to come na tunataka kuambiwa. Na wewe, unataka kupata boy ama dem? What's your choice? Ama
My choice. A baby girl.
Unataka baby girl?
Okay, mimi venye na feel kwa sababu for my first alikuwa boy, second alikuwa babangu, kisha mamangu, kisha Maybe hata babangu akikuja tena ni sawa, mamangu pia akikuja I will be happy.
Next. So Dela, after kushare the journey of yours, the pregnancy journey, umekuwa ukiface any challenge pengine ama umeitekaje
Challenges
about the pregnancy?
Ah, about pregnancy. Ah, mimi sijapata any challenge. Okay, the journey was so smooth. Yeah, Shirley hajakuwa na any challenges. Hata venye mnasemanga sijui hormone, sijui hormone change, whatever. Hormone ya Shirley ni ya kujiekelea.
Akiona uko karibu sasa zinapanda anajiekelea.
Ah, cheki pako na time hata kwa nyumba hata kuchukua kitu hawezi chukua, but pako na time akaniambia nimpelekee takataka huko hivyo chini, na mi nikampelekeanga. Sasa the hii ni wiki ingine, sasa mi nikikuja nikamuona akiteremka kwa asa nikajificha. Amekuja tu akizigonganga mateke kufika pale hivyo nikuruza tu kwa dustbin. Ai, nikashindwa huyu ni the last one week mwenye alikuwa anajifanya hata hawezi chukua, like tuseme yake nilikuwa namwangalia tu hivi, yake ilikuwa tu ya kunipima akili, yeah. Yake ilikuwa ya kunipima akili yake iko tu sawa.
So mi nafurahi like a friend. I'm really happy for you. Na umesema una expect baby girl. Mi nitatafuta tu nguo toa wasichana wasichana hapo nikuletee. Sijui utatuchukua ama utafanya ama mtu anafaa alete zawadi gani?
Bro, kitakuramba.
Alafu akuja akiwa mwanaume.
Kitakuramba. Hata ukiangalia our last shopping, unajua mi sijaitaka kujua kwa gender gani, mi sijaitaka kwa sababu hata tulikuwa tunaletana noma juu hata ukiangalia like Like today is, yeah, like yesterday we posted a video tukiwa nini shopping, yeah, tulifanya shopping last weekend on Saturday. On Saturday tulikuwa Eastleigh na tukafanya a certain hapo hivyo video yenye tulienda tukabuy vitu kisha tuka open on nini, jana kulikuwa Sunday, tuka open jana Sunday vitu zenye tulibuy nini on Saturday, kwa sababu on Saturday tulifika majioni jioni, hatukuweza kunini. Sasa tukamake hiyo video, utaona hapo hivyo, utaona nguo zenye nilikuwa nachagua. Mimi nilikuwa nachagua tu, mimi naona sana ni boy. Sijui kwa nini.
Na kwanza umenikumbusha kitu. On the first video after Shirley alikwambia ako pregnant, tuliona ulikuwa uamini. Kwa nini?
I was not believing. Juu, okay, sikuwa naamini juu nilikuwa naona kama ananifanyia prank kwa sababu kulingana na venye tulikuwa tumeambiwa na daktari, like hatuko tumefika, tulikuwa tumefika timeline, like today. Saa kama tumefika timeline, okay, tulikuwa tumeambiwa na daktari penye tunastahili kupatia mtoto, penye tunastahili kupata mtoto. Yeah. Sasa ikafika hiyo time haiko ime nini, yani imemature. Sasa hata akikuja kuniambia like ako one month plus pregnant, pregnant, mi nilikuwa naona kama ni tu, nilikuwa naona tu kama ni jokes. Yeah, so sikuwa na yani nilikuwa tu naona tu ananitania.
So watu wangu wa nguvu, tumekuwa hapa tukipiga story 1 2 3 na Mr. Dela Gat. Mmesikia venye journey yake imekuwa, yeye haja face any challenge mazee. Life imekuwa smooth na tunamwombea God Shirley aweze kupata mtoto salama salmin. Na wenye wako hapo na zawadi kama zangu wanataka kuleta matu dress, mi nasema mlete jeans, anaweza toka. Mi nasema ni boy. Unaweza bet hiyo live on camera. Mi nasema ni boy.
Hapana, bet Bet na msee mwingine.
Uko ready? Mi nasema tuweke 10K 10K. Mi nasema ni boy.
Ah, bet na msee mwingine.
Auko, si umesema wewe ni dem? Mi nasema ni boy. Kitaniramba ama kikurambe?
Wewe, hapana, mi hapo hivyo sita bet kwa sababu hapo hivyo si bet.
So watu wangu wa nguvu, kama huja subscribe, please piga subscribe, like, share, comment. See you next time.